Okay, ngoja basi nikueleze kile ambacho kimetokea huko Songea. Hii ni show ya kwake Harmonize huko Songea. Na kwa kifupi Harmonize anakamata chati zile zile za kimataifa. Yaani anakamata chati za kuperform vizuri katika show na katika stage. Kwa hivi sasa itambulike Harmonize yupo katika sehemu tofauti tofauti, yani anaenda kuperform katika majukwaa tofauti tofauti. Na hivi sasa kama unavyoona Harmonize yupo katika sehemu ambazo basi ni za kimataifa. Na wasanii wengi kutoka nje ya Tanzania wamekuwa wakimwangalia kwa jicho la pili. Yaani wanamwangalia kama msanii anayekuja na msanii atakayeteka industry ya Tanzania. Kwani katika sasa hivi tunavyozidi basi kuongea, basi kuna mashtaka mbalimbali ambayo yanaendelea baina ya wasanii wetu na wasanii waliojihusisha na P Diddy, yani wasanii ambao walijihusisha na kuwa karibu na P Diddy. Kwa hivi sasa Harmonize katika show zake mashabiki wamekuwa kwa namna moja au nyingine wakiwa wanamkubali kwa asilimia nyingi sana. Yani kwa mfano kama show aliyoperform Zuchu katika moja la tamasha lao la Wasafi Festival, basi show hiyo iliwapa shida sana, yani na ikawapa changamoto kubwa sana, kwani wao binafsi walikuwa ni watu ambao walishindwa basi kuweza kujipangilia katika show hiyo. Ni moja kati ya show ambayo ina matarajio makubwa sana na ni moja kati ya show ambayo iliwapa watu vichwa na headline za kutosha. Sasa hivi tunaye DJ Seven katika show za kwake Harmonize na anafanya poa siku hadi siku. Basi bana, Mr. Konada zaidi ya kumda Queen Harmonize News. Bye bye for now.